Niambie Papa Desh, poa sana.
Mambo vipi? Mazee, ni huzuni sana tucheki hivi siku ya jana kupoteza CEO wa kampuni ya Sabaki Waters, Bwana Stanley Kithi.
Yeah, ni huzuni sana kweli, manake kumekuwa na visa vingi vya watu kufa. Hata jana pia kumekuwa na habari za huyu mwanamke alikuwa former women rep kule Kwale, Zainab Chidzuga, pia ameweza kutuacha kwa ugonjwa wa COVID-19 ambapo hatujui Stanley bado ameuliwa na nini, lakini ni huzuni manake Sabaki Water kama tunavyojua tulimfanyia interview siku moja pale Alshifa TV, ameweza kutuacha na ni mtu ambaye alikuwa anaazimia mambo mengi sana.
Yeah, kule Kwale. Aha. Na tukitazamia hivi pia Stanley alikuwa ni msaidizi sana kwa vijana wengi sana. Maanake tukiangalia tukitazama katika upande wa sanaa, P-Day yeye alikuwa yuko katika under Sabaki Water, yeye alikuwa ni kama brand ambassador wa Sabaki Waters. Na ukicheki hivi, yani ni huzuni, maanake tukiangalia status za watu venye kwa zinapitia pitia pale, hasa P-Day mwenyewe tukiangalia hivi anasema moyo wake sasa ni kama unavuja damu, unahuzunika yani, na ni kweli kabisa.
Unahuzunika. Manake unajua amepoteza kitu kubwa sana. Manake Stanley alikuwa ni mtu mwenye kusaidia watu sana, mtu mwenye kujitolea. Hata nakumbuka siku moja tukifanya interview alituambia, mimi naazimia kusaidia sana vijana wadogo, zile talanta. Akasema hata mwenye talanta pale nje anamfuata tu, anamuelezea na yeye atamkuza.
Na pia nikapata habari kwamba P-Day alikuwa amelipeleka proposal kwamba Sabaki Water iwe kama ni it's a music brand ambayo itakuwa inanacha vijana wadogo wadogo, na hiyo ile proposal ikawa imekubalika, lakini sasa hatuelewi itaendaje, maana yake the CEO mwanzilishi mwenyewe.
Itaendaje? Yeah. Unajua inakuwa ni shida, maanake CEO akishakwenda hata wale wengine inakuwa ni tabu kuendelea, maanake wanashindwa kama mkubwa ameenda, sisi wengine itakuwa vipi?
Sisi tutaanzia wapi?
Maanake walikuwa labda yule ni role model wao, lakini sasa hayupo tena.
Tutaanzia wapi?
Lakini sasa utasemaje? Unajua Mungu alimpenda zaidi.
Mtazamaji, tukujuze kwa sasa CEO wa Sabaki Water Bwana Stanley kwa sasa yuko katika chumba cha kuhifadhi maiti hapa hapa jijini Mombasa, na familia zinakutana kila siku ya jioni, kila jioni kwa ule upande wa kwao kule ni Mtopanga, Mtopanga pale kila jioni kwa sababu ya mipangilio harakati za mazishi yake.
Mtopanga, ya mazishi.
Mwisho wa siku tutasubiria, tutakujuza mpenzi mtazamaji kama mwili ule utaenda kustiriwa wapi na lini. Stay tuned, sisi tutakuletea habari hizi kuhusiana na CEO wa Sabaki Waters. Maana yake sisi hususan sisi wawili, hii habari bana ni huzuni imetufika na tumepata ni huzuni, huzuni sana.
Yeah, ni huzuni sana. Yeah, uweze kujua.
Tukaona afadhali pia wewe hapo nje tukujuze, tuzunike sote pamoja, maana yake ilikuwa ni kampuni ambayo kila mtu anaipenda, Sabaki Water.
Yeah, mwanzo pia alikuwa amesema tutakuwa na plans ahead.
Yeah.
Yani alikuwa ametupangia maybe siku moja tutafanya kazi pamoja, siku moja atatuinua kama vijana, lakini sasa tutasemaje?
Sijui Mwenyezi Mungu akampea alfiti kabisa.
Tulimpenda sana, lakini Maulana alimpenda zaidi. Yeah, ako sawa.
Ah, mi niko sawa, niko sawa.
Hebu chukua uzito baba.
Lakini sasa unajua siku hizi watu hawasalimiani kwa mikono, wasalimiana kwa miguu.
Lakini ona nimekunja.
Ah, ni miguu eh? Haya.
Kuna korona.
Enda zaidi. Sisi hatuna budi ile kutakia kila la heri, safari njema.
Yeah. Kila la heri.
Tukutane tena panapo maajaliwa kule mbinguni.
Na familia yake pia.
Acha Mwenyezi Mungu.
We wish them, we give them all the condolences they need.
Yes, Mwenyezi. Yeah.
Na tunajua ni huzuni kupoteza baba, inakuwa pale familia inateseka, mama na ameachwa na watoto, lakini tunamwachia Mungu.
Na kitazamia hivi bosi, ni familia changa sana, ni familia changa sana maanake anakumbuka ule wakati anaambia kwamba mtoto wake bado yuko shule, bado watoto wanasoma.
Yeah. Ni mdogo. Yeah.
So sisi RIP bwana Stanley Kithi, RIP bro, rest in peace.
Yeah. Rest in peace.
Sisi tunahuzunika sana sana sana, sisi kama waanzilishi wa Serebuka Alshifa Online TV tumehuzunika sana sana sana.
Waanzilishi. Yeah, pale Alshifa TV. Yeah. Shukran sana.
Shukran sana.